Nimekutana na kikao kizito ambacho kinaendelea. Bwana, habari yako?
Nashukuru alhamdulillah.
Bila shaka wewe ni shabiki wa Simba.
Sawa sawa.
Unafikiri pengine kitu gani hasa ambacho kimewakwamisha katika mchezo wenu wa leo dhidi ya Al Ahly, ambapo ilionekana ile kukutana na Al Ahly mara nyingi pengine huenda ikawa ingekuwa ni ahueni siku ya leo?
Sawa sawa. Mimi nasema tu cha msingi cha kuzungumza kikubwa ni kwamba kuna watu wanakuwa ni wanafiki kwenye swala la mpira kwa ujumla. Kwa sababu haiwezekani kwamba kuna mtu kila siku unakutana naye halafu huyo mtu anakukwamisha bidhaa yake usitafute. Ni kwamba ile matatizo. Kwa hiyo nasema uongozi wetu tuna shida.
Viongozi wana shida katika eneo lipi sasa?
Sajili na usajili. Kwa sababu huwezi kuwa na quality ya kumfunga hadi nyumbani wakati wa kupata matokeo mengine ugenini, matokeo mabovu, bado leo kupata matokeo mabovu nyumbani kwako, ni kwamba kiwango chako kimeshuka. Ni kwamba kama quality ya wachezaji wako uko pona, kwamba baada ya quality kupanda, quality ya wachezaji wako uko pona inashuka. Unakupa mfano mdogo. Wewe unamtoa mtu kama Baleke, wamtoa Molasfiri, wanaletea Fred, wanaletea Jobe. Hawa watu CV zao wamezipata wapi? Wamecheza ligi gani, klabu bingwa ipi walioicheza? Kwa sababu sisi tunacheza klabu bingwa kutafuta nusu finali na finali, sio robo finali ya makundi. Hilo kitu lazima ukiweke hivyo. Kwamba sasa hivi Simba ni kutafuta nusu finali na finali. Kwa hiyo mtu ambaye utakao umlete pale Simba sasa hivi ni mchezaji ambaye atacheza finali au nusu finali ya klabu bingwa. Awe na quality huo. Sasa wanaletea mtu ambaye hata CV sijui kama kutoka klabu gani. Kwa sababu unapoleta kwamba utakuwa mtu si wa kujitafuta tena, mtu wa kuja kufanya kazi. Kwa hiyo kinachofanyika kwa maana uongozi unachofanya ni siasa na kujaza watu maneno kuonekana kuna kitu kinafanyika lakini hakuna kitu kinafanyika.
Mlionekana mkiwa na mchezo mzuri siku ya leo katika kipindi cha kwanza, lakini pia hata kipindi cha pili. Kitu gani pengine kiliwakwamisha ambacho umekiona?
Kilichotukwamisha kikubwa zaidi pia ni kocha wangu alifanya kosa kidogo baada ya sababu kwamba kuna wachezaji baada ya wachezaji waliofanya walikuwa wameshachoka, ilikuwa wapumzishe ingia watu wengine, kwa sababu mpira ni sehemu ya makosa. Kwa hiyo tumepata nafasi nyingi, lakini tayari kutokana na quality ya wachezaji wetu ndio imekuwa vile. Kwa sababu ukifuatilia michezo yetu mingi, hata mtokeo tu kwenye makundi mpaka tumefika hapa tulipo, kuna makosa mengi sana yanajitokeza. Hata ukiangalia mfano tumeingia kwenye makundi bila kushinda hata mechi, kama unafuatilia Simba. Simba sio kawaida yetu. Kuna msimu tunaingia kwenye makundi tunashinda mechi zote. Sengine mpaka kundi tunaongoza. Ni kwamba sasa kinachotokea hapa ni shida ya quality ya wachezaji wetu. Leo kuna wachezaji walichoka mapema, ilikuwa wafanyiwe hesabu, ingia wachezaji wengine, lakini kutokana na sengine na mapungufu ya mwalimu pia kuona kwamba kwenda ambao wako benchi pia kaona labda uwezo uko chini zaidi kuliko kwa ambao wameanza. Kama ni kiufundi zaidi. Kwa hiyo cha msingi cha kufanyika ni kwamba viongozi waache ubabaishaji. Watu wafanye kazi. Kama wanataka maendeleo ya klabu na wapenzi wa mpira wafurahi na ili kila siku waone dimba limejaa, walete watu, waache usanii. Kama walichotufanyia kwa Manzoki. Baada ya kumsajili Manzoki wameleta kwenye uchaguzi kama mwanachama. Huu si usanii. Manzoki ni mwanachama wa Simba. Yaani baada ya kumsajili mwana Manzoki umlete siku ya uchaguzi kutuonyesha kama Manzoki amekuja. Kwa hiyo huu ni usanii kwa mpira, tuache. Mpira tuache siasa.
Pengine Al Ahly ni eneo lipi ambalo waliwazidi siku ya leo? Maana walionekana kama ni timu ambayo ilikuwa inapaki sana basi.
Mimi nasema alala lolozidi cha msingi hakuna zaidi ya alala walichokia tu kutumia ukongwe wao na sisi kutokuwa na quality ya wachezaji basi. Kwa sababu kama kutokana na quality ya wachezaji Ahly alikuwa anakufa goli 4 au zaidi ya 4. Lakini kutokana na timu yetu ilivyo, Ahly nao wamecheza wametumia uzoefu wao. Maana hadi sasa hivi hana kikosi cha kusema kuna kikosi cha kutusumbua sisi au cha kutusumbua vikosi vya Afrika sasa hivi kwa timu ambayo zina mpira wa kasi. Ahly amepungua kasi yake. Japo ni mkongwe na bado ni bingwa mtetezi. Hatumvunji heshima yake. Lakini kwa timu ya Simba na quality ya Simba kinachotakiwa kufanyika tayari ile ubingwa lazima mfunge bingwa. Sasa kama unafunga mechi ya nyumbani leo hapo atakuwa uende nusu finali uwe bingwa, kwa staili huwezi kutoboa.
Bado mna nafasi, lakini katika mchezo wa marudiano kule Cairo unaiona nafasi yako ya
Huu ni mpira, ni sehemu ya makosa. Nafasi bado ipo, lakini mimi kwa 100% naipa timu yangu 45% mpaka 30% kwa nafasi ya kuendelea nusu finali. Kwa sababu tayari kutokana na kikosi ninachokiona, kama nyumba ya nyumbani na mashabiki kama hawa Benjamin Mkapa walivyojaa wanapata matokeo haya, sidhani kama kule Misri na hali ya hewa ilivyo na mechi inachezwa saa 5 kule kama itakuwaje. Lakini kwa sababu ni sehemu ya mpira tusizungumze mengi, lakini kusema kweli mimi kikosi changu viongozi wananiangusha.
Pengine sasa nini kifanyike kuelekea katika mchezo wa marudiano?
Cha msingi cha kufanyika ni kwamba mwalimu angalie benchi la ufundi, asing'ang'anie wachezaji. Wachezaji ambao wamechoka, wengine wapumzishe, hata awape nafasi vijana. Sababu ndio timu yetu tayari. Sababu timu inapokuwa na wachezaji zaidi ya 25, 20 ngapi, kwamba tayari ndio timu yako. Angalia wachezaji, usikariri. Badilisha wachezaji, vijana wapo watacheza. Kinaona kubwa kifanyike hivyo.
Watani zenu pia siku ya leo wameweza kujumuika na nyie na kuwapa support, japokuwa wanaonekana kama ni watu ambao wamefurahishwa na matokeo ambayo wameyapata. Vipi kesho tutarajia na wewe kukuona hapa?
Mimi nimetoka Tanga. Ni yangu kaangalia mechi ngapi? Mechi mbili. Mimi ni mpenzi wa mpira, japo ni mpenzi wa Simba, naipenda Simba, lakini na mimi napenda mpira afu napenda kitu kizuri. Mimi si hata siku moja kati Simba Yanga wanacheza na CRBZ sijapata muda wa kuja tu, lakini ile mpira niliupenda nikasema umeona, kwa sababu inaona kinachomfanya Yanga afanye vizuri ni kwa sababu ya Simba. Hicho kwa watu wakijue kwamba Yanga afanye vizuri kwa sababu ya Simba.
Kinachomfanya kwa namna gani?
Kwa sababu anajifunza vitu vya Simba alivyofanya. Kwa sababu kinachotokea kwa ajili ya ubovu wa viongozi wetu au kutokuwa na mawazo hasi au chanya kwa viongozi wetu, watapitwa na uongozi wa Yanga. Sababu Yanga wanaangalia kitu makosa wamekosea wapi, tufanye makosa wapi. Ndio maana ukaona msimu huu tumekufa 5 hapa. Kwa sababu wanaangalia Yanga, kwa nini Simba wanarudi sehemu gani? Mbona kila siku klabu bingwa ni wao tu? Lakini angalia msimu wa mwaka jana umepita mchezo shirikisho club nani finali.
Msimu huu ilikuwa kwenye target zao au malengo yao kuwa ni makundi, lakini tayari wamevuka malengo mpaka robo finali. Ni kama ni timu ambayo tayari ina mwelekeo nini tofauti na sisi. Tuna misimu mingapi tuko robo finali, kwamba tayari viongozi kama ambao mawazo wamefikia mwisho. Kwa hiyo kama ni vipi watu wabadilishe uongozi, tuangalie mambo yanavyokwenda mbele.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Mzee wa Element, watu wanakufahamu kama ni shabiki wa Yanga, lakini katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Al Ahly umeonekana hapa, pengine ulikuja kuisupport Simba?
Sisi ndio maana kama unavyotuona mwanangu amkuja na jezi ya Yanga akiamini kwamba letu lote moja tumekuja na jezi ya Taifa Stars tukiamini kwamba msemo ambao nchi yetu umesimama wote tuwe kitu kimoja, ila tumekuja kuisupport Simba ingawa kimoyo upande. Si tuseme tu tulikuja bodi leo zetu ziko pembeni, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kilichotarajiwa hapa kilichotokea, alhamdulillah. Tumekuja kujifunza mengi tukielekea kwenye gemu yetu ya kesho. Jamani, mashabiki wa Yanga, Mpenja TV ni moja kati ya media kubwa sana kwa sasa. Nadhani kwamba mnajua kwamba kesho nini kinaenda kutokea. Sisi tunaomba mashabiki wa Yanga tuje kwa wingi, shangwe mwanzo mwisho, ili balaa lililotokea leo ili lisije likatokea kesho, Mungu akipenda. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wa Yanga njoeni. Sisi tulijua kwamba huyu jamaa alitamba sana kwamba anamuweza, anakutana naye mara kwa mara, na tuliwaambia kwamba huyu kwenye hatua kama hizi ndo mdogo mdogo hivyo anaondoka finali, na tuliwaambia wakasema haiwezekani, sisi tunamweza, tunamfungaga. Leo Ali alikuwa hajai kufunga kwenye nchi yetu, lakini leo amekuja kuvunja mwiko, amempasua kibao kimoja, anasubiria kwenda kukamilisha ratiba ili jitu huko sijui tunaenda kufunga ngapi. Mungu mwenyewe anajua uzalendo, sisi mwisho wetu hapa na muda huu ambao tunaongea na wewe. Kwa hiyo tuambie mashabiki wa Yanga njooni kesho kwa wingi, sisi tupate matokeo mazuri.
Pengine hasa kwako, mara baada ya kutazama mchezo huu, kitu gani hasa ambacho pengine kimeiangusha Simba kuweza kushindwa kuibuka na ushindi?
Pale mbele pale kwenye namba 9 ndipo kila kitu ambacho kinachoangusa. Nakwambia mchezaji yule Jobe na Fred Michael, kama viongozi wangetulia, wa hela ambao wameenda kutumia kwa wale wachezaji wawili, ile hela wangeiweka wakaenda kutafuta mtu mmoja sahihi wa kusimama mbele. Leo kweli mpira tumeangalia mwanzo mwisho, wametengeneza nafasi nyingi, lakini pale kati pataendelea kuwatafuna, pataendelea kuwatafuna, pataendelea kuwatafuna. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba leo wameshindwa kupata matokeo mazuri kwa sababu ya pale eneo la mbele. Kama ni nafasi nyingi wamezitengeneza, lakini leo timu ilianza ikiwa haina striker wakati. Umeelewa, midfield karibia 6 kama sikosei. Kwa hiyo wamevuna walichokipanda na hizi hatua zina wenyewe ikiwemo Yanga Africa, Al Ahly. Tukutane mbele kwa mbele jamani. Uzalendo sisi ndio tumeishia hapa.
Mwisho kwa Mkapa
Mtani wako amepoteza na bingwa wa Afrika, na wewe kesho una kibarua dhidi ya moja kati ya timu ngumu sana kwa sasa katika bara hili la Afrika, Mamelodi Sundowns. Mchezo wa kesho hauna wasiwasi ikiwa mwalimu Gamondi amethibitisha huenda kuna nyota wa Yanga watakosekana kesho.
Na ndio maana tunajua kuwa mechi ni ngumu sana. Tunajua mechi ni ngumu. Mamelodi ni moja kati ya timu kubwa sana. Hao ambao hapa wamechukua pointi 3 na goli 1 wanawaogopa Mamelodi. Sisi Yanga nane. Kwa hiyo niwaambie kwamba ni mechi ngumu na tunalifahamu, na ndio maana tunaicheza muda wote. Sisi tupo hapa 20 sehemu yoyote.
mpaka asubuhi,
Ndio tuko hapa, Mungu akipenda mpaka asubuhi.
Mpo hapa mpaka asubuhi.
Tupo hapa. Kwa hiyo niwaambie kwamba mashabiki wa Yanga ni mechi ngumu. Nadhani hata Yanga sio kitu cha kuwaeleza sana. Mamelodi ni timu ambayo inafahamika Afrika nzima. Ni timu bora kwa sasa, ni timu ngumu. Lakini sio kwamba haifungiki, inafungika. Kwa hiyo tumejiandaa, tumejipanga kivyovyote. Afe nani afe nani, tunahitaji ushindi wa magoli 3 kuendelea mbele ili kuweza kumtoa huyu bwana. Kwa hiyo nikwambie kwamba tunajua mechi ngumu na ni ngumu, sio ngumu kama unavyozungumzia hizi zilizochezwa leo, ni ngumu zaidi. Kwa hiyo tutaenda kupambana, mimi naamini Mwenyezi Mungu inshallah kwa uwezo wake. Sisi tunafunga kwa lazima, tunafunga na Ramadhani pia. Mwenyezi Mungu atatujalia sisi kesho tutapata matokeo mazuri.
Mtani wako amepoteza katika mchezo wa mkondo wa kwanza, pengine una matumaini kwa mtani kufanya vizuri katika mchezo wa marudiano kule Misri?
Mwisho mwisho mwisho.
Mwisho wakati mtani leo anaonekana amecheza mpira mzuri na kila mtu ameweza kulisifia hilo.
Mwisho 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 mwisho
Mwisho mwisho mwisho.
kwa Mkapa, mwisho kwa Mkapa
mwisho.
Yaani wale wamekuwa mcheza mpira mzuri kutokana na nini?
Leo ndo mwisho.
Wale moja na akili moja.
Moja.
Tuachie watawale mpira. Sisi tukipata pasi mbili golini. Na kweli hesabu yao imetimia. Wamepata pasi mbili golini, wamepata goli moja wakana relax. Uangalia mpira ambao cha Real. Mpira ambao wa kurelax. Kule sasa Misri ndio tusikitike kidogo, si utano.
Ana mechi 15 kama sikosei, 15 hajawahi kufungwa pale kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Ana mechi 15 ukiwa na maana gani?
Hii National Al Ahly zaidi ya mechi 15 kama sikosei, hajawahi kufungwa pale.
hajawahi kutokea.
Kwa hiyo zimeenda timu nyingi sana ikiwemo Mamelodi mwenyewe ameenda kule na kupata matokeo. Sasa huyu nani?
Huyu nani, wewe nani?
Bila shaka Mamelodi umewashuhudia tangu walivyotua katika ardhi ya Tanzania. Aina style ambayo Mamelodi wamekuja nayo, wewe haikuogopeshe? Maana nao wamekuja kama walivyokuja National Ahly, wamekuja na kila kitu Mamelodi.
Tumestuka sana na tunajua kwamba wamekuja wamejipanga, na ndio maana nimekuja na kuelezea tena kwamba wamejipanga na pia na timu wanayo. Na lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, uongozi wetu upo sahihi, na mimi naamini Mwenyezi Mungu kama nilivyokuambia tunafunga kwa lazima na Ramadhani, na sisi tupo hapa tuondoke, tupo mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi.
Mimi naomba kesho mida kama hii unitafute tena.
Kesho mida kama hii nikutafute.
Naomba unitafute tena.
Bwana nashukuru sana.
Na mimi Simba nataka kuambia tu.
Hamna taabu ndugu yangu.
Bwana Ubuntu Botho inakuwaje? Wewe ni shabiki wa Mamelodi?
Popo. Asitoke bwana, mwambie bro aje. Asitoke.